Nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja, atakuwa anawatembelea, anapima presha, anapima sukari, kama uko na homa akupatie Piriton.
Nakosana na wewe. Unajua unaniona kama matako yako.
As we speak, William Ruto himself has conducted an opinion poll of his own. And he was shocked. He was so shocked. This is why alienda Nyahururu akasema barabara hoye. Ai, ni kubaya, ni mbaya.
Hiyo finance bill before hata muitoe, we reject. Hiyo finance bill ya 2026, hapana. Inakaa aje lakini hatuitaki. Hata kama inafufua kitu yoyote hatutaki. Nimeshika vitu kadhaa hapo na nimezichukia.
And I believe all the senators who have not experienced massive waters, the blue economy, the great seas and the oceans, Honorable Speaker, like Senator Boni Khalwale, who have only seen the water in a bucket when they are taking a shower, can then now have an opportunity, Honorable Speaker, to experience the beauty of this land of Kenya from the Indian Ocean, Honorable Speaker. Nobody should confuse blue economy with the blue skies. Honorable Boni Khalwale, Senator Boni Khalwale, blue economy is about the seas and the oceans.
Senator Boni, Senator Boni. Maybe it is out of hatred.
Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani, anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha, kwa sababu Raila ako Zayuni.
Hii ni maneno gani sasa?
Ako Zayuni, hayuko Zayuni?
You do your job, let him do his job. So, Honorable Speaker, when he was going on, Honorable Speaker, can you protect me from this heckler?
Senator Cherargei, order, kindly.
No, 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 no. Honorable Speaker, do you know?
Your points of order are not making sense now.
Honorable Speaker, there is...
Senator Cherargei, can you allow...
You know, when you are used to using matatus, have you ever been in a chopper? You can see.
No, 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 no.
Honorable Speaker, protect me from this.
Senator Cherargei. Senator Cherargei, I'm giving you the first warning this afternoon.
Please.
Let Senator Sifuna be heard in silence.
Thank you.
To conclude his
Honorable Speaker, so the point that I was making, Honorable Speaker, is that those plaques with names of either projects that have been started or concluded should bear the same sign that I told you about, the Road Maintenance Levy Fund. It should say, your taxes have built this stadium in Wote. Your taxes have built this stadium in Kamariny, which doesn't exist, by the way. Honorable Speaker, let me conclude by commenting on something he said. And I was very quiet when he spoke, so I hope he will be quiet too. Honorable Speaker, as a responsible government, you cannot tell us to wait for you to face you in 2027 and you are killing us today. Albert Ojwang is in the ground. He will not be able
Pang'ang'a na midomo mingi imeshapungua after Babu Owino na Sifuna wameingia Kisumu. Mdomo imepungua sasa. Kisumu msikanyage. Kumbavu nyinyi. Mmepungua sasa. Pia Kisumu ni one term bana. Acha hiyo upuzi mnaendeleza pale hivyo Jacaranda ati mnatishia Sifuna asiingie Kisumu. Sasa wewe juu umechotewa, yule mwenye ako pale Kisumu yule hapo nini hajachotewa. Ye hali yake ni mbaya, alafu nataka ati aseme two term juu ulichotewa uko Nairobi, uko Jacaranda. Acha upuzi bana. Aro. Kisumu wanasema one term. Kwanza ni place iko very peaceful. Hii machuki zenye mnaendeleshanga pale Jacaranda pale akina Omosh nao mtaacha ujinga. Mtaacha ujinga. Nomena sijui ni kama zimeanza kuwaharibikia nyinyi.
Ati mna Sifuna we. Wacha tu niseme mimi ndio Sifuna. Kini ya upuzi mnajaribu. Naone 18.
Pale Ol Kalou nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu. Kumeendelea uchaguzi, haijaonekana hata IEBC inatakiwa ikuje isome kwetu, na watu ya Kalou watachagua mjumbe wao leo, na yule atapita kwa UDA is the next member of parliament for Ol Kalou.
Mr. President, today, tomorrow, at the dinner, we will be serving some Kenyan tea that looks like French wine.
Nikitoka hapa naenda pale kuangalia soko ambayo tumekamilisha na pengine kuhandover. Tumewajengea soko hapo ya karibu milioni 300. You know? Huyu gavana aliniambia juzi alienda pale akachanganyikiwa, akaona ile Singapore kumbe imefika Tharaka Nithi. Na sio hiyo soko peke yake, tunajenga soko 10 hapa Tharaka Nithi.
Aro. Namwambia Wajackoyah watu wanyamazangi hivyo. Tunajua tulimkosea. Waambia Wajackoyah watu wafanyangi hivyo. Raundi hii tuko kadi. Mwambie watu wafanyangi hivyo, tunajua tulikosea, tunaomba msamaha. Lakini saa kaa akijua tuko kadi, mwenye anatokea yote bora aseme tu anataka nini tunampatia. Kuna vacancy. Wajackoyah, aro tulikosea na sasa tunakuhitaji. We thought bangi itafanya Kenya tukue, kumbe ulikuwa right. Mwambie Wajackoyah watu wanyamazangi hivyo. Tulimkosea. Najua mfikishie tu, ni kumkumbusha tu. Na baada ajue tuko kadi na ni mayouth surround hii. Tunataka tuizime kama nyongi.
Watu wa Linda Mwananchi, sisi ndio Sifuna. If there are people you should avoid, na nimewaanza kuona wame crop up. Na ukiangalia vizuri ni wenye wanasemanga tu term ati oh, Sifuna should not combine with other leaders of the opposition. Oh, we should not. Derailers of the movement. We have already agreed agenda ni moja. Ruto must go. So eventually, as our leaders of Linda Mwananchi have guided, we are going to sit on the round table with the other leaders of the united opposition. Tiketi itakuwa moja. Our agenda is to ensure Edwin Sifuna has a bigger stake in campaigning on that table. Hizi maneno zingine za oh, he should go at it. We are realistic enough to understand who we are dealing with. Na huu mtu lazima tulete everybody on board, kwa sababu tunaelewa agenda ni moja. Hao watu uwa ignore, block them if you need to block them. Deal with them proper. Au ni derailers of this assignment and this movement. Muachane na wao kabisa. Don't advise us. Wewe fanya hiyo yenye unataka kufanya.
This Africa Forward Summit is critical because it's a critical milestone before we enter in a conversation with the G7. And Kenya has been invited by France as a chair of the G7 to articulate the conclusion of the Nairobi summit, which was built, I think, on it has been said, on an African consensus. And so we want to hear a strong voice of Africa in Nairobi, but will eventually be stronger also in Evian, where the summit will take place.
Nje tunaumia.
Thank you, thank you.
Unaona? Pande ka huyo kijana aliuliwa juzi, mama yake analialia juzi bure hapa, eh? Anadai mtoi wake arudi, unaona? Aliulizwa swali wakati alikuwa anahojiwa kwa news, alijibu aje?
Huo mzee ako alive.
Si alinyamaza? Hata akiona live.
Alisema yuko alive hata ajui.
Ako alive,
Ajui.
Shida ni kazi, vijana tu waingie kazi watoke kwa street juu. Tukika kwa street pali tutakimbilia, angalia kaa analia juu ya tear gas. Pali tutakimbilia tukikaa kwa street ni kuiba, si uongo, ni kuiba. Na kuna haja msee aibe. Mtu kama mimi niko na mtoi, msichana ako na miaka 4.
Sina shughuli, lakini mtu ana grow. Nikisikia kuna shughuli watu wafaa wakule, mamake anafaa akule, mimi nafaa nikule, nafaa tuvae. Mimi mwenyewe nikitokea hapa kwa tear gas ati niko na alipoa, nimetoka Kenyatta juzi. Mimi niko na blood cancer, hadi nikikuonyesha kifua nilikuwa nimefura.
Kansa yenyewe yenye inaongezwa,
Unaona hiyo kifua? Niko na blood cancer, naendanga
Yenye inaongezwa
yenye inaongezwa, imagine.
chemotherapy. Naendanga chemotherapy after every 2 weeks Kenyatta. Ndio anapandisha dawa chemotherapy bei, NHIF anadai kutoa. Survive aje? Mimi mwenyewe niko na cancer, hakuna mtu anaweza jua kazi ya mwambia. Brandon Oduor, nasema jina yangu. Unaona, naitwa Brandon Oduor. Nilikuwa nimelazwa 2023 Kenyatta.
Nimeona kaka kasichana kanaitwa Karen Nyamu kakiongea vibaya sana about Uhuru Muigai Kenyatta, akisema ati oh, wewe ndio una sponsoring akina Babu na Sifuna na Linda Mwananchi. That is beside the point, because no matter how much we say he doesn't sponsor us, you guys still want to push that agenda. Na ni juu tu Uhuru aliongea tu dakika 3 jana Narok akiongelesha watu wa Jubilee over the phone, hata kwa ameattend. Mimi kwanza nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, by the way, funguka hizo mifuko zako, tupa hizo pesa opposition, tupatie hizo pesa sasa ndio tuonyeshe hawa watu campaign. Kama na tupesa twetu tudogo tumezunguka hii nchi, tumeweka hiyo uoga. Matuhe mbeca, tuhe mbeca ciaku Uhuru Muigai Kenyatta niguo tumuonie uria tungika campaign turute Kasongo uyu. Na huyo Karen Nyamu nataka kukwambia hivi, please know there is a reason why we say we compare low brains. Ukitaka kutusi mtu bedhe unamwambianga you have a brain like Karen Nyamu. It's an insult in the Kenyan political space. And you should ask yourself why we say that, because of the kind of things you say and do. You're an embarrassment into the women leadership of this country. And before you open your mouth, Karen Nyamu, unatafuta kiti ya kuelectiwa kwanza Nairobi. Of all the people umeona uattack ni Babu Owino na Sifuna, people who can even help you. You know, kama charity case wasema acha tukusaidie upate hii kiti yenye unatafuta. Lakini juu ya hiyo mdomo yako, we will actually ensure you don't get elected in Nairobi County so that we can prove a point. You have decided to side with a regime that is oppressive, oppressing young women and women themselves in this country. But ni sawa tu, tutadeal na wewe. Mtu akiwahi kutusi, by the way, matusi mbaya hii nchi ni kuambiwa tu uko na akili kama ya Karen Nyamu. Unasikia kujifungia mahali urudi shule usome tena.
Nacheki 2027 kutakuwa na mambo, tutashtuka sana, eh? Ule mtu mwenye atakuwa president hata nitashangaa sana, eh? Kulingana na vile mimi naona saa hizi kuna watu wameanza kugeuka wengine, kuna watu wameanza kuruka, kuna watu wameanza kuwa wageugeu, Mnaanza kuonesha masura zenyu mapema, mmeshaanza kujionyesha mapema vile mtaanza kuruka mtu mwenye sahii mwenye mlikuwa mnang'ang'ana mkisema hapo hey, for president, for president, eh? Mmeanza kuwaruka sasa sahii. Nyinyi wa Kenya jamani, hebu tukue makini sasa, tuchague mtu mwenye anafaa, eh? Sawa. Tusianze hii mambo hapa ati ya kurukaruka. Kama tumesema ni mtu fulani anakuwa president, wacha huyo akuwe president. Kama unaona mtu atatulead vizuri vile inafaa, acha tumpatie huyo. Lakini hii story yenye hata mnaanza kujoke kuma online sasa, unakuta mtu tu mzuri alikuwa anasemanga Sifuna for president, sasa ndiye anaanza kusema sisi sio Sifuna, eh? Mmeanza mapema, sijui kama nyinyi mmeona kitu kaa hiyo, wasa mmeanza kuruka watu, eh? Hebu mwache huu mchezo, sawa? Kwani mnalipwa pesa ngapi nyinyi watu ndio mwanze kugeuka, eh? Hiyo mchezo hiyo mimi naiona sana kwa mitandao. Mwache huo mchezo, sawa? Mkuwe na msimamo. Hivyo ndio mulifanya mkeka president mwenye afai akaanza kutusumbua na akaanza. Nyinyi wenye mnasema tu hivyo, na nyinyi wenye mnageuka. Nyinyi tu ndio bado mtaumia. Nyinyi ndio bado mtateseka. Mjue mko na masista, hata kama uko sawa, yes, pengine umepewa kwa 10,000 ama 5,000 usaliti nchi, lakini ujue kuna sister yako, kuna bro yako, kuna baba yako, kuna mama yako, eh? Wenye bado serikali ni moja tu inaongoza. So ujue hivyo bado watateseka, sawa? Mwache mchezo, fikiria,